Habari za asubuhi mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo tamaduni wetu, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Nuzulack Dausen, mmoja wa wahariri wa gazeti hili, anakujuza msomaji japo kwa dondoo kuhusiana na kile ambacho wamekuandalia kwa leo.
Asante sana Alex Malanga kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuwajuza wasomaji wa gazeti letu la Mwananchi. Kama mnavyofahamu kwamba leo ni Jumamosi, tumesheheni habari za kitaifa, kimataifa, michezo, burudani na starehe. Na kwa kuanza nitaanza na habari za kitaifa. Katika habari za kitaifa leo tunaangalia namna miaka miwili ya serikali ya Rais Magufuli ilivyokuwa ya mchaka mchaka katika nyanja zote. Kwa hiyo tumekuchambulia humo kwa kina kwenye habari yetu hii leo. Lakini habari nyingine ni kutoka huko Kagera, sakata la DC wa Misenyi ambaye anatakiwa kukamatwa kwa amri ya mahakama. Sasa kuna mambo mengi yametokea katika hiyo amri yake ya kukamatwa, hiyo sakata lote tunalo humo ndani. Jambo jingine ambalo tumeangazia leo utalipata kwenye gazeti letu la Mwananchi ni hatimaye jimbo la Singida Kaskazini, ile jimbo lililokuwa la Bwana Lazaro Nyalandu sasa liko wazi kwa mjibu wa bunge. Kwa hiyo tumekuwekea hii habari inamaanisha nini kwenye siasa na inamaanisha nini pia kwa wanajimbo la Singida Kaskazini. Katika michezo, burudani na starehe, tukianza na starehe leo tunakuangazia vichwa au watu ambao wamechangia kuibadilisha sekta ya burudani na starehe tangu miaka ya 90 pale uchumi huria ulipoanza. Ni akina nani hao? Je, ni Bongo Flava, ni dance, ni taarabu au singeli? Yote yako kwenye gazeti letu hii leo. Kwenye michezo kama kawaida, kandanda, Mwananchi ni kituo chako cha kandanda. Tuko na habari kemkem pia, kama mnavyofahamu kwamba leo ligi kuu inaendelea katika viwanja mbalimbali. Lakini mechi kubwa ambayo tumeiangazia kwa kufanya uchambuzi wa kina ni hii kati ya Singida United na Yanga. Kuna uchambuzi wa kina tumekufanyia kwa sababu hii mechi sio tu inakutanisha hizi timu kwamba timu mpya na timu kongwe, lakini inakutanisha vigogo ambao wamefanya kazi pamoja, George Lwandamina na Prim. Kwa hiyo inamaanisha nini hii mechi? Usikose kusoma kwenye gazeti letu hii leo. Usikose kupata habari kemkem, mbali ya hizi nilizokutajia zipo nyingine kupitia kwenye gazeti letu, vibonzo na vitu vingine. Kwa usikose kwenda kununua gazeti lako kwenye vibanda vya magazeti, lakini kama wewe ni mtu wa dijitali kama mimi, basi usikose kulipakua katika tovuti yetu ya www.epaper.mcl.co.tz. Nikutakia asubuhi njema na kila laheri. Asante sana.
Naam, baada ya kuangazia gazeti la Mwananchi, sasa tupate dondoo za gazeti la Thecitizen. Louis Columbia yuko tayari kukupasha msomaji.
Asante Alex. Kama ilivyo ada, gazeti la Thecitizen linakuja na habari motomoto, ambapo leo habari kubwa ni pamoja na ripoti ya Benki ya Dunia yazinduliwa huko Zanzibar, ambapo inaonyesha nusu ya wananchi wa Pemba ni maskini. Ukitaka kufahamu zaidi kuhusu undani wa ripoti hii, kwa nini wananchi hao nusu yake ni maskini, ukitaka kujua namna ambavyo hali ilivyo kule Unguja, pamoja na taarifa zaidi kwa kina, kamata nakala ya gazeti la Thecitizen. Pia gazeti la Thecitizen linakuletea habari ambayo inaelezea matumaini mapya ambayo wanawake waliougua ugonjwa wa fistula wanapata, na hasa kujengewa uwezo katika kuweza kujitegemea. Ni taarifa ambayo inapatikana kwa undani zaidi ndani ya gazeti la Thecitizen, ambapo utapata kujua namna gani unajengewa uwezo huo. Lakini tuna habari pia kutoka huko Kenya ambayo inaeleza kwamba upinzani sasa wataka wananchi wa Kenya kususia bidhaa mbalimbali za baadhi ya makampuni nchini humo. Sababu ambazo zimepelekea wapinzani kutoa wito huo kwa wananchi wa Kenya, Na hali kwa ujumla inavyoendelea katika nchi hiyo jirani yetu, hasa baada ya uchaguzi wa marudio uliofanyika hivi punde. Kamata nakala ya gazeti la Thecitizen ambalo pia lina habari nyingine motomoto kuhusu majarida mbalimbali pamoja na habari za michezo na burudani.
Naam, tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangazia yale yaliyojiri katika viwanja vya michezo na burudani. Shilwa Mboma, mmoja wa wasanifu wa kurasa wa gazeti la Mwanaspoti, anakupasha msomaji kuhusiana na kile ambacho wamekupikia kwa leo.
Habari yetu kubwa iliyobeba gazeti la Mwanaspoti ni Ajibu tayari bado Kichuya. Kama vile tunavyojua Ajibu wa Yanga ana magoli 5 wakati Kichuya ana magoli 4. Sasa ukitaka kujua zaidi pata nakala yako Mwanaspoti. Vile vile tuna habari ya FIFA imemjibu Haji Manara. Basi ukitaka kujua FIFA imemjibu nini Haji Manara, basi pata nakala yako Mwanaspoti. Kwa habari za kimataifa, kama tunavyojua kwenye kuelekea weekend ya ligi ya EPL, tunaambiwa kuwa Man United na Arsenal zote zitalala. Sasa ukijua kwa nini hizo timu mbili zitalala, basi pata hiyo nakala ya Mwanaspoti. Habari nyingine kubwa tuliokuwa nayo, tunaambiwa kuwa Lukaku magoli yake yote atapewa Pogba. Sasa ukitaka kujua inakuwaje magoli ya Lukaku anapewa Pogba, pata nakala yako Mwanaspoti. Habari nyingine iliyotubebea ni kuhusu mkeka wa Michael Owen. Ukitaka kujua ni mkeka upi, basi pata nakala yako Mwanaspoti. Kwa habari nyingine nyingi za kuvutia za burudani na michezo iliyosheheni misimamo ya EPL, ratiba, kila kitu, tafadhali kata kiu yako ya burudani na michezo kupitia gazeti lako Mwanaspoti. Asante, nashukuru.
Kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.